Jumatatu. Jumatatu. Jumatatu tukutane huko.
Imani na wewe bado. Tunakukubali. Wewe bado ni mheshimiwa wetu. Tunakukubali Mheshimiwa Sabaya. Sana. Wake Mungu sana. Baba. Tuna imani na Sabaya. Sabaya utashinda. Oya, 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 Sabaya utashinda. Oya, oya, oya. Mungu atakusaidia.
Ubarikiwe sana mama. Ubarikiwe sana sana. Ubarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Asha baba, asha mame, asha mame.
Tuliona hakimu pale ndani alisema kwamba amewaachia huru kwenye ile kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha pale. Hebu tufafanulie kwa ambaye afahamu pale ilikuwaje ili aweze kufahamu.
Kesi inapofutwa na mkurugenzi wa mashtaka chini ya kifungu kilichotumika kufuta kile, ina maana kunakuwa hamna kesi mahakamani, na kinachofuata hapo ni kwamba mshtakiwa anakuwa huru. Lakini na ndicho kilichotokea pale kwamba kesi ilifutwa, kwa hiyo kunakuwa hakuna kesi katika register ya mahakama. Kwa hiyo kama hamna kesi katika register ya mahakama, ina maana kwamba mshtakiwa hana anachokaa nacho mahakamani. Ndicho kile maana hakimu akasema kwamba amewaachia kwa sababu hakukuwa na kesi kwenye register ya mahakama. Ni kwamba kesi hii kama mlivyoona imefunguliwa katika mahakama ya mkoa na mwanzoni ilikuwa katika mahakama ya wilaya. Hicho ndicho ambacho kimesababisha hata mkaona kama ilivyokuwepo kwamba imetoka kwenye mahakama ya wilaya ya Arusha imekwenda kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.
Ni nani aliyelalamikia kubadilishwa kwa hakimu?
Na
Maana tunaona
hakuna malalamiko yoyote kwenye kubadilishwa kwa hakimu. Hakuna, ni kawaida tu kwamba kwa sababu yule ni hakimu wa wilaya, sasa ilipofunguliwa kwenye mahakama ya mkoa, kutokana na mambo ambayo tumeomba pale kwamba tufungue kwenye mahakama ya mkoa.
na kwa
Kwa hiyo hakuna lile lalamika pande yoyote.
Labda pengine kwa nini mmeondoa hili shtaka? Kwa sababu imeelezwa kwamba kuna vitu ambavyo mlikuwa mjajipanga vizuri mkaona mliondoe, lakini mlirejesha tena kwa namna nyingine.
Sheria haikatazi unapoona kwamba kuna mapungufu ya kisheria kwenye jambo fulani unaloendelea nalo, sheria haizuii. Kwa hiyo sisi tulipoona kwamba tuna mapungufu fulani, kwa sababu hii tunazungumza mkoa wa Arusha, na mkoa wa Arusha ni mkubwa, una Arumeru, una wilaya ya Arusha. Kwa hiyo ndio maana tukasema tufungue kwenye mahakama ya mkoa.
Wakati mahakama ilisimama kwa dakika kama 20 hivi, nini hasa ambacho kilisababisha?
Tunaendelea naye.
Wapi naona nani wa serikali imekaa kidogo kwa kuchelewa, hii ilizua kidogo maswali.
Kulikuwa kuna hoja za kisheria pale kwamba ni nani kati ya wakili na washtakiwa wanaotakiwa kujibu zile hoja pale baada ya usikilizwaji wa awali kama tuliofanya leo. Kwa ndio maana mahakama kutaka kujiridhisha kisheria kwamba ni nani kati ya mawakili. Kama mlikuwepo pale ndani, nafikiri mliona kwamba walianza kujibu hoja mawakili. Kwa hilo ndio sababu mahakama ikaahirisha kwa muda ili tuweze kuiridhisha kwa kuipa sheria kihalisia kwamba ni nani anatakiwa. Na ndio maana mnaona tulivyorejea hakujibu wakili, walijibu washtakiwa.
Kwa haraka haraka, kwa swala kumalizia hii kesi namba 105 tunaona sasa mnaipeleka kwa siku 14 mfululizo kwa ajili ya utoaji ushahidi na kesi hii kuweza kumalizika.
Okay, pale mwanzo tuliona.
Nini maana yake hii kutaka kuiondoa hii kesi haraka namba 105?
Ni kuhakikisha kwamba siku zote watu wanasema, nafikiri wiki wakati uliopita mlikuwepo hapa, uliona kwamba kesi mkalalamika kwamba kesi haikuendelea. Lakini sasa nia na mazumuni ni kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati na kila mtu anapata haki yake.
Bana kesho saa 4. Saa 4. Saa 4 basi. Jumatatu. Jumatatu. Jumatatu tukutane huko.
Imani na wewe bado. Tunakukubali. Wewe bado ni mheshimiwa wetu. Tunakukubali Mheshimiwa Sabaya. Sana. Wake Mungu sana. Baba. Tuna imani na Sabaya. Sabaya utashinda. Oya, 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 Sabaya utashinda. Oya, oya, oya. Mungu atakusaidia. Oya.
Jumatatu tunatimba sawa.